Tosha chargeur. Angalia mnani kama hamna
Tengeneza ile kale.
kale.
Basi.
Funga tena. Funga, haya haina shida. Acha hivyo. Nitia mbaya.
Tosha kwanza.
Leta, leta nikuonyeshe.
Sawa. Ingiza bien ndani.
Fikisha mwisho vile. Sasa. Kuna nani haya? Haya. Bo, wewe haraka sana.
Piga goti.
Angalia kama ndani hamna risasi. Oh. Tosha gazi.
Toa gaze huo. Sio uko unaogopa. Unaogopa kamera. Haizi fa interview. Haizi fa interview. Unaweza fa interview.
Pandisha. Sasa. Ile chini. Simbe.
Bageti. Pandisha. Kokota, pandisha hivi, kokota kwanza hivi. Vile kishupandisha. Vile kishupandisha.
Bwana, unaongea vya mingi.
We. Kuna ufa kazi huko unaona vya nyuma ndio kunafuatana nayo.
Shusha, onesha kano chini.
Haya, funga. Wewe fa kazi yako usifuatane na viko nje.
Chiko naogopa chiko.
Kwa naogopa.
Baby. Haya.
Tulikuwa tunaonesha kwamba sio tu walikuwa wanasema ni wa civilian hawajui kutumikisha silaha na wanaweza kuwa danger pour la société. Ilikuwa kuonesha dunia kwamba Wao pia wamefunzwa kwa sera za jeshi. Raia kutumikisha silaha wamefunzwa, wanajua kusukula, wajua kufunga, kufungua, kufunga na kuisukula na kuitumikisha. Na wamefunzwa security ya silaha. Hiyo ndio.
Inachukua muda mngapi kufundisha? Sasa unaona msichana vile naye.
Sio muda mrefu, muda wa siku mbili tatu unaweza kuwa umefunzwa, umejua kama una kichwa kilichofungwa.
Ndange Ndange, sasa ikifikia silaha inakwama na adui yuko mbele yako, mnafanyaje?
Kuna mambo tu ya kufanya mbio mbio, unaweka mafuta, unasukula mbio mbio, inatumika. Ndio, so umeona amefanya hapo, haifanya hata muda wa dakika 5 au 3. Alafu kama yako imekwama, ukiwa na wenzako wanaendelea kufanya kazi, wewe pia ukitafuta shida iko wapi. Hiyo mashida yanashughulika.
Na kuwafundisha kujikinga kwenye mapigano.
Ndio, wamefunza hayo yote. Tumewafunza. Jeshi wa kawaida komando siku 45 anakuwa amekamilika. Umesoma? Sasa sisi tuna miaka ndani ya vita.
Mnafanyaje kukabiliana na M23 ambao ni majeshi ya mataifa ina nguvu?
Aya, sisi pia mimi nakwambia kwanza APCLS movement tumeshafanya zaidi ya miaka 25. Sisi ni makomando. Tena sisi hatulali kwenye mahoteli. Wakubwa wakija wanaingia ndani ya mahoteli. Sisi hoteli zetu ni pori. Unaona manyumba yetu? Mvua ikinyesha tumeshazoea.
Mnakula nini?
Sisi ni walimaji, tunakula mazao ya shamba.
Mnatoa pesa wapi?
Sio pesa tunalima.
Sasa wote mnawalisha tu na chakula ama mnaharibu chakula ya watu?
Raia wanatusaidia, raia wanatusaidia kuwalisha. Si hawa ni watoto wa mjini? Kila mtu ana mzazi na kila mtu anajua kwamba kijana wangu alienda mahali fulani kwa kupigania taifa letu. Ndio hao ukiwa kila mzazi, wazazi wa mavileji nyingi wanatusaidia na unga, maragi ili watoto wasife na njala.
Sasa mnapoona M23 inazingira Goma, hamuwe na uhoga kwamba mtakosa sehemu ya kukimbia kama wanaingia hapa?
Sisi kukimbia, tukimbilie wapi? Bo, kwa nini wameshashindwa ingia? Si wanajaribu kila siku Sake, kila siku Kibumba kuingia, hawajaingia. Hamna cha kukimbia. Na wangekuwa na akili gizi mimi nilifunzwa, hauwezi ukazungurukia watu vile ufikiri utashinda vita. Wangekuwa walifunzwa hawezi kufanya vita vile. Hiyo ni ujinga. Wanafikiri sisi tutakimbilia Rwanda, hatuwezi.
Ujumbe gani kwa wakimbizi wa raia ambao wamekimbia vijiji vyao?
Wakimbizi nawaomba wavumilie, wavumilie, tuko tunafanya nguvu juu warudie ndani ya mahali walipotoka. Unasoma?
Ndiyo.
Sisi tunapambana, wavumilie, hiyo shida ni yetu sio wote. Sisi pia ni wakimbizi, mnasoma? Alafu tunafanya nguvu juu chini ili warudie ndani ya makao yao, lakini wakiwa na amani ya kudumu. Sio tukiwaachilia kwamba sisi tuweke silaha chini, tunakubali kuongozewa na Wanyarwanda. Haya, hiyo haiwezi kufika. Watu chukulie.
Asante. Asante.
Asante.
Za guerre. Inaita tope.